Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Atacheza na sisi na pia tukikubali atatufunga pia, kwa sababu ya mazingira ambayo tumeyatengeneza sisi wenyewe na viongozi wetu. Sasa tukiwa kama watu wazima wenye akili timamu ambao tunajitambua na tuna weledi na maarifa na akili pia tunazo, hatuwezi kukubali. Tumesema sasa inatosha.
Ndio.
Tumedanganywa vya kutosha. Sasa tumeshindwa kuvumilia. Kikubwa ni kwamba waliotufikisha hapa ni viongozi wa Simba. Hivi leo tunakosa ubingwa mara 4 mfululizo. Tumlaumu nani wana Pasco? Ni viongozi wa Simba. Tunafungwa, yes, tunafungwa na Yanga mara 5 mfululizo.
Kwa sababu hao ndio wenye dhamana.
Tutamlaumu nani sisi? Na maana tuwalaumu viongozi wa Simba. Kwa hiyo tumesema mwenyekiti Mangungu, Murtaza Mangungu, wajumbe wake wa bodi wote wakae pembeni. Wameshindwa kazi. Yaani wamefeli vibaya.
Nani akae pembeni?
Yaani mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu pamoja na wajumbe wake wale wote 6, wote wakae pembeni, wale ambao tumewachagua wote wakae pembeni. Wameshindwa kazi. Lakini pia kuna ile bodi, kuna watu wengine wanatakiwa pia wakae pembeni, wameshindwa kazi.
Kwenye bodi ya
Unanielewa? Kuna upande wa, kuna bodi ya wakurugenzi, kuna pande mbili. Kuna upande wa mwekezaji yule Isa asilimia 9 aliteua watu wake 5 kama sio 6. Lakini kuna upande wa sisi wanachama ule Isa asilimia 51 ambayo wanaongozwa na mwenyekiti Murtaza Mangungu ambao tuwapigia kura kwenye mkutano mkuu. Unanielewa vizuri? Wote hawa wameshindwa kazi. Kuna ule upande wa mwekezaji, kuna wajumbe wale wote wapigwe chini na Tragena akiwepo, apigwe chini kabisa na asirudi kabisa.
Kwa nini sasa Chageni ana nguvu gani kwa sasa?
Yeye si mjumbe wa bodi, ina maana kuna maamuzi pia na yeye anakuwepo. Unaelewa vizuri? Wale wajumbe wameshaishi kimazoea, hawana kitu, they have nothing to offer us at all.
Yaani kukosa kupiga umomo.
Yaani hawana chochote ambacho wanaweza kutupa kwa sasa, kwa sababu wamefeli na wameprove hilo.
Hawana chochote wanachokuwa.
Miaka mingi hawana chochote. Yanga atufunga nje ndani, si kama watu wadogo. Leo tunaitwa viora kwa sababu ya viongozi hawa. Watoke, waingie watu wapya.
Taratibu taratibu.
Waingie watu wapya wenye new vision, wenye maono mapya, wenye fikra mpya.
Ngoja
Kumbe tumepata au tumeambulia patupu. Hiyo la kwanza. La pili, kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo afu bado mpaka dakika hii wewe ni mwenyekiti. Yaani sisi ni kutuona sisi ni kutudharau kwa kiwango cha lami. Yaani unafungwa na Yanga mara 5 afu mpaka dakika hii bado hujajizuru.
Na yeye alisema atawafunga Yanga.
Na alisema kwa kampeni zake atawafunga Yanga na mimi kura yangu nikampa. Unanielewa vizuri?
Ulimpa kura bwana wewe.
Nilimpa kura. Nakwambia mimi nilimpa kura ndio kwa mkutano mkuu pale
Kwa sababu alikushawishi na Yanga anafunga Yanga.
Julius Nyerere International Conference Center.
Ndio.
Nimempa kura yangu ya ndio Mangungu, nilimpa mimi siku nilikuwepo.
Nilikuona pale. Mkiwa na Mazoki pale.
Yes. Sasa hiyo ni ya pili. Ya tatu, mwenyekiti Mangungu amefeli kuunganisha wanachama. Leo wanachama nchi nzima tumegawanyika kama vipande vipande vya siagi. Unanielewa vizuri?
Vipande vya siasa.
Yes, leo Dr. Mo haelewani na fulani, fulani haelewani na Dr. Mo, matawi hili haelewani na tawi hili, tawi hili haelewani na tawi hili. Yote haya makundi yameleta mwenyekiti Mangungu. Na akiwa na shida zake, kazi yake kuwapigia simu hao watu wake, wanakutana kwa Binya Launch, wanapanga mipango yao, wanapeana posho, wanaanza kumchafua mwekezaji, wanasema mwekezaji hatoi hela. Tuokope kama ukoma wa watu. Leo hii wanaanza kumchafua mwekezaji, wanasema mwekezaji hatoi pesa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo tumkatae mwekezaji. Maana yake wanapandikiza sumu mbaya kwa wanachama ili wamkatae mwekezaji.
Kwa kuna wanachama au kuna vikao ambao huwaga vinafanyika na wanachama wengine wanakuwepo pale.
Yeye na watu wake Gwambina Lodge. Wachache kakundi kake ambako amekandaa. Maana yake ni kiongozi ambaye atengeneza makundi ndani ya klabu. Hatuwezi kuwa na kiongozi kama yeye ambaye kazi yake kutugawa.
Sasa
Kuna watu wanawapenda, kuna watu hatupendwi. Hatutaki. Bora atoke waingie watu wengine ambao watakuja kutusikiliza, kututhamini, kutujali na kutuunganisha, lakini sio Mangungu na watu wake. Wamefeli pakubwa.
shusha sukari. Sasa wakati unaelezea hilo, Mangungu ni makamu mwenyekiti pia kwa upande wa bodi.
Ndio.
Lakini kwa upande wa klabu ya Simba ni mwenyekiti kabisa.
Ndio.
Kwa yuko pande mbili, anakula pande mbili.
Ndio.
Anawezaje kwenda kumsagia kunguni mwekezaji ambaye yeye ni makamu wake?
Ndio. Sasa yeye anachokifanya anataka waaminishe watu kwamba Simba imefeli kwa sababu ya mwekezaji, jambo ambalo ni ugongo. Anawaambia watu kwamba mwenyekiti Mohamed Dewji Mo hatoi pesa. Anawaambia watu kwamba Mohamed Dewji Mo hatoi pesa kwenye Simba na ndio maana matatizo yanatokea. Nakupa mfano David Pasco. Kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 28, Kulikuwa kuna mgomo baridi tena klabu ya Simba. Wachezaji waligoma. Mimi Daktari Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba Royal Fans, msemaji wa Simba Royal Fans, shabiki kutoka klabu ya Simba na mwanachama hai, mwenye kadi hai, niliongea na wachezaji 8 wa klabu ya Simba.
We,
Wakanithibitishia hawajalipwa posho zao na mishahara miezi mitatu.
yani miezi mitatu akiwa kwenye michuano ya CAF pia hawajapata pesa.
Hawajapata pesa miezi mitatu na hawajalipwa posho zao. Na akaja kuwa mwekezaji tayari alishalipa mishahara na posho alishatoa. Mwekezaji alikuwa ana bajeti ameshatoa ndani ya klabu ya Simba mpaka mwezi wa 6 tunapofunga kambi ya tunapovunja kambi ya msimu kuisha 2024-25. Wao viongozi zile fedha wakapeleka kwenye mifuko yao na hatujui walikopeleka. Unaelewa vizuri? Nisiwasemee, sijui wamepeleka wapi. Unaelewa? Mpaka tunakwenda kwenye dabi ya Kariakoo, timu watu hawajapata mishahara. Hata wafanyakazi wengi walikuwa hawana hela. Tafuteni wafanyakazi wengi wa Simba, ulizeni kama walikuwa wanadai mpaka posho mpaka dakika hii.
Pesa imeliwa.
Sasa jiulize swali.
Imepelekwa wapi?
Mechi ya fainali ya kuamua bingwa dhidi ya mtani wako mgumu kama Yanga Afrika, mwe bingwa mtetezi, mwe title contender. Unaelewa vizuri? Unaipeleka timu uwanjani ikiwa na saumu ya 6.
Saumu ya sita.
Unajua saumu ya 6?
Maana yake ni hawajala au
Yaani saumu unafunga mwezi mzima wa Ramadhani, siku 30 zinaisha, alafu na zile siku 6 za mbele za kuongeza, alafu ukifunga zile siku 6 unakuwa una uhakika wa kula wa futari. Yaani jioni ukifika unafuturu kwa mbili za tende. Hiyo ndio saumu ya 6.
hasa unamaanisha nini? Kwa maana wachezaji hawajala.
Walikuwa wana njaa, hawana mishahara, hawana posho, hali ya kuwa na akauliza hela zipi?
Lakini pesa wanazo. Wanazo. Kwani hivi?
Kazi ya mchezaji wa mpira miguu ni kucheza mpira uwanjani ili alipwe na klabu.
Kwa mishahara.
Kama umlipi hela anatoa wapi?
Sawa, sasa sema tu
Sasa sikiliza sasa kingine. Hapo hapo naongezea. Baada Mohamed Dewji Mo kubaini hilo kwamba mishahara haijalipwa na posho, kwamba wachezaji wana nguo baridi, akauliza kwa nini wanagoma? Wanasema hawajalipwa pesa. Mo akatoa hela zingine.
akatoa hela zingine.
Baba wa watu huyo, yani mnyonge mnyongeni haki yake, akatoa pesa zingine tena akawapa uongozi wa Simba, walipeni. Kwa sababu fedha za klabu ya Simba hazilipi kwa mtu mmoja mmoja, mfukoni mwa mtu, zinaingia taasisi, taasisi wana distribute. Unanielewa? Nakwambia maidia, mpaka timu inakwenda uwanjani siku ile tarehe 25, watu wajaingizwa hela. Wacheze kwa sababu mechi hatuchezi. Baada ya kufika uwanjani, wakaambiwa chezeni half time, hela zile zitakuwa zimeshaingia. Wanarudi half time first half kwenye vyumba vyao. Wanaangalia miamala kwenye simu, hakuna muamala. Maana ukiingiza kwenye benki hela, simu inakuta message, hakuna muamala. Matokeo yake Pacome akusanya kijiji kama Kariakoo anapita.
Pacome akafanyaje?
Matokeo yake Pacome akatukusanya kama kijiji, anapita Kariakoo, mtawalini Shauri Mo na Grey na Msimbazi, tukapigwa kama ngoma, tukachezea bao 2, wenyewe wamekaa pale juu na ubingwa tukagaa kwa Yanga.
Akiba.
Fedhea kubwa haijawahi kutokea toka nimezaliwa.
Una uchungu leo.
Mimi nimezaliwa miaka 36 iliyopita pale wilayani Kibondo mkoani Kigoma. Sijawahi kuishuhudia Yanga, kuishuhudia Simba ikimfunga Yanga mara 5, ikifungwa na Yanga mara 5 mfululizo.
Nje ndani.
Kwa mara ya kwanza chini ya utawala Mangungu na watu wake hawa tumefungwa.
Nje ndani.
Udhalili wa hali ya juu, hutufai kabisa, huna sifa kuwa kiongozi.
Sawa, Yanga.
Fikiria tunaona dabi Pasco, unajua kuna dabi ya Kariakoo tarehe 25. Wewe umekaa kimya, tuambii kama kuna dabi. Wenzetu Yanga wamejiandaa kisaikolojia. Mpira ina vitu vinne. Tunasema kuna articles nne za kufanikiwa. Kuna mental au psychological aspect. Wachezaji wanaandaa kisaikolojia kupambana na mchezo fulani. Leo wachezaji wa Yanga wameambiwa mchezo upo, kaeni tayari, pambaneni. Kwa chochote wanachokifanya wanajua kuna mechi kubwa. Chochote wanachokifanya wanajua kuna mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hawezi kufanya utani. Na mara ya mwisho tunaona viongozi wao walikuwa uwanjani pale wanavyoambiwa kesho ndio finali yenu. Kombe liko pale, hakikisheni mlichukua. Sisi wa kwetu hatuficha. Kiongozi, mechi ipo. Mechi hakuna. Tulieni kwanza. Tutawapa taarifa. Mna haraka gani? Utoto wa hali ya juu wanatuletea sisi. Tunaambia sisi viongozi wa bodi, jamani mechi ipo. Kwa taarifa ya mwisho anasemaje ya club? Nyie waandishi wa habari mlimhoji Mangungu. Aliwajibuje? Aliwajibuje? Alisema tutatoa taarifa. Unasubiri wewe mechi hiyo utuambie sisi wanachama, utuambie mashabiki kama klabu yetu inakwenda kucheza mpira tarehe 25. Tunajiandaje? Matawi huwa yanajiandaa, mashabiki waje. Mimi Dr. Mo swali saa 5. Unazuri? Simba kabla ya kucheza huwa na swali sala yangu ya kusali. Inaitwa ni sala ya maombi. Unaomba kuitakia timu yako heri. Huenda inawezekana miongoni mwa matokeo bora tunayopata kutokana na sala zetu wanachama na mashabiki wangu. Sasa leo unakwenda utuambii mechi kama ipo, alafu tunakuwa tarehe 25 saa 7 dakika 36 unatuambia na sisi tutakuwepo. Shame on them. Wameferi pakubwa, waondoke hawa, walijiandaa kuipa Yanga ubingwa, watoke madarakani.
Sawa, sasa Yanga waliwaahidi wachezaji wao kama wakishinda watawapa bilioni 1. Wana milioni 500 kutoka kwenye klabu, alafu milioni 500 nyingine inatoka kwa mfadhili wao GSM. Simba walitoa ahadi hiyo kwa wachezaji wao.
Tunakwambia ahadi iliyopo wapi?
Ilikuwepo hiyo ahadi au?
Hebu fikiria, unakwenda kucheza na timu ambayo bosi wao amewapa, sio ahadi, amewapa bilioni 1. Wamekaa nazo mfukoni. Kama kuna mtu alikuwa anadaiwa umeme na maji amelipa. Kama kuna mtu anadaiwa kodi ya nyumba amelipa. Kama mama yake alikuwa anaumwa kijiji akamtumia, mke wake abaki, familia imeshiba. Hiyo fedha unaweza kurudisha? Kwa lazima ukafie uwanjani kwa sababu unajua hii fedha nisiposhinda leo hii fedha itaitapika. Kwa hiyo utapambana kufa. Ukiona Pacome pale anasweti pale uwanjani anazungusha watu kama na akili, ujue kuna hela tayari yao mfukoni, hataki irudi. Unaelewa vizuri? Ukacheza na timu ambayo ina somo ya sita, ina njaa. Viongozi wote wamefanya iwe na njaa kwa sababu bosi Mo Dewji ametoa hela, wao wamezibaki nao mifukoni mwao. Nini kilichofanya wazuie fedha zifike kwa wachezaji kwa wakati na wakati tunakwenda kucheza dabi? Nini? Yaani hilo tu limefeli. Wewe kiongozi utufai, maana yake umeandaa kuhujumu klabu. Hiyo ya tatu kufeli kwa Mangungu. Ametudharau sana. Maana yake mechi ya Simba alikuwa hataki mashabiki wa Simba twende uwanjani. Na ni kweli Yanga walijaa robo tatu ya uwanja, Simba walikuwa wachache kama nakumbuka. Na hawa wachache walikwenda ni watu wadogo ambao walikwenda tu kwa sababu hawajui kama mechi ipo au mimi ndio tamani uliona uwanjani. Sikuwepo kwa sababu sina taarifa kutoka kwa uongozi kama mechi ipo. Utoto wa kiwango cha rami, matokeo yake tunakwenda kupigwa bao 2 na Yanga. Na wao wamekaa pale wamechukua na beji, maana yake walikuwa wanajua mechi ipo. Na maana mpaka beji ya TFF wakazichukua. Maana yake mechi walikuwa wanajua ipo. Sisi huko hatuambika mechi ipo. Wametukosea pakubwa. Viongozi wa Simba kupitia Mangungu hawatuheshimu wanachama, hawatusikilizi na wala hawatuthamini. Kwa hili tu walipaswa wakae pembeni. Hawapo pale kwa ajili ya wanachama, hawako pale kwa ajili ya wanasimba, hawako pale kwa ajili ya mashabiki wa mpira nchini. Wapo pale kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Wamechoka, wakae pembeni. Watatuambia nini miaka minne bana kukosa ubingwa?
Lakini Dr. Mo, wakati tunazungumza hivyo pia ndani ya hii miaka 4 Simba amekuwa mkifanya vizuri pia kimataifa na amekuwa mfano mzuri sana kwa soka la Tanzania. Kwa nini pia usiangalie kwa upande mwingine, labda pengine Mangungu pia akiwa kama kiongozi kwa upande wa kimataifa amefanikiwa kwa asilimia kubwa?
Tumefanikiwa, tumefika wapi? Tumechukua kombe la Afrika.
Yes, hata kama hujafika, lakini kufika fainali miaka mingi sana ndio hujafika fainali.
Alifika fainali mzee Azim Dewji, miaka hiyo Mangungu hayupo kwenye soka, kwa ramani ya mpira nchini.
Mingapi wamepita viongozi wangapi?
Alifika fainali mzee Dewji miaka hiyo, mzee Azim Dewji alifika fainali miaka hiyo. Kwetu sisi is nothing, kwa sababu sio kitu kipya, tushakiachieve. Simba imefikia rekodi yake ambayo imefikia miaka 32. Mzee Azim Dewji katufikisha miaka hiyo, miaka sasa mwaka 93.
Au miaka 30 iliyopita.
Miaka 30 iliyopita mzee Azim Dewji yeye na watu wake walitufikisha fainali. Kwa hiyo rekodi hiyo kwa mara ya kwanza alifanya mzee Azim Dewji, ndio tumpe credit. Sasa hivi ni repetition. Mimi nilikuwa namwambia kocha Fadlu Davids, kocha Fadlu, tumekwenda fainali sisi ya CAF mwaka 1993 chini ya Azim Dewji. Tena kocha alikuwa ni mzawa tu. Na kikosi cha Kibadeni, kikosi cha asilimia 80 ya klabu ya Simba kilikuwa kina wachezaji wazawa.
Kibadeni.
Unaelewa? Nikamwambia kitu pekee ambacho wewe unaweza kutupa sisi watu wa Simba ni kuchukua taji. Tutakuandika jina lako, utaandikwa kwa wino wa dhahabu. Tunaweza tukamshauri Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uende sanamu lako tukaliweke pale makao makuu Dodoma. Si unaelewa vizuri? Yaani utabaki kule utakuwa alama, utabaki kwenye mioyo yetu mpaka sisi tunakufa vizazi na vizazi. Hicho ndio kitu kipya. Wewe kutupeleka robo finali, kutupeleka makundi, kutupeleka finali, sisi tulishafika huko. Unaelewa vizuri? Ndicho tukamwambia nani? Kocha Fadlu Davids. Kwa hata uongozi huu wa Simba kutupeleka finali sisi wala sio kama wanapaswa kupongezwa. Kwa ni kazi yao. Ni kazi hiyo moja.
Yeah.
Pili, sio kitu kipya sababu sasa Simba tushafanya hivyo. Wangetupa taji. Mangungu hapa ningemsifia sana.
Lakini
Yaani tukachukua taji la Afrika. Hapo Mangungu hapa. Ningempamba kinoma kwa sababu kafanya kazi ya kuchukua taji. Leo tunamaliza msimu. Tunamaliza msimu, hatuna ubingwa hata, hatuna taji hata la mbuzi.
ana taji la mbuzi ya mtu.
Hata ndoto cup tunapata. Ina maana yake Yanga wafanikiwa zaidi kushinda sisi, wana mataji matano. Tafasiri yake kila taji ambayo Yanga ameshiriki msimu huu amechukua isipokuwa taji hili ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo sio timu bora hiyo. Maana yake sisi tungeshindana na Yanga kwenye Ndoto Cup pia tusingechukua. Yanga angetugonga na kombe akachukua.
Kwa hiyo
Tungeshiriki pia Muungano Cup, Yanga si yupo, angetufunga pia. Tafasiri yake haraka haraka.
Lakini Dr. Mo, twende taratibu hapa sababu
Kwa Mangungu hana cha kupongezwa.
sawa sawa.
Hiyo kosa lake la 4, na kupa kosa lake la 5.
tupe la tano cha
Kosa lake la 5 Mangungu mpaka leo tangu mwaka 2018 mpaka leo hajawahi kusajili mwanachama mpya wa klabu ya Simba.
Tunapoteza hela nyingi sana kupitia idara ya wanachama. Leo Yanga Afrika mwaka jana na msimu wa 2025 wameingiza zaidi ya bilioni 9.4. Bilioni 9 kwenye ada za wanachama. Database yao inasoma zaidi ya wanachama 200,000 na usho wanakwenda 300,000. Zidisha mara 32,000. Chukua tu 300,000 mara 32 utapata bilioni 9 kama na milioni 400. Kwenye idara ya wanachama. Hapo hujagusa hela ya tajiri, tayari klabu ina mtaji wake wa bilioni 9. Pesa hizo wanaweza wakasajili, wanaweza wakaweka kambi nzuri, wakatoa bonus na motisha kwa wachezaji. Wakimtaka mchezaji mzuri kama Pacome wanakosaje? Unaelewa vizuri? Wanampata. Sisi tunaingiza nini? Nawapa hii News Media House kubwa hapa. Nawapa hii taxi. Mtafuteni mwenyekiti Mangungu. Mtafuteni mwenyekiti Mangungu mumuulize idara ya wanachama klabu ya Simba mwaka 2025 msimu huu unamalizika, tumeingiza shilingi ngapi kama pesa za wanachama ambazo zinaisaidia klabu kuendesha timu?
Sasa hiyo unamuulizaje wakati wewe mwenyewe unaona?
Awatajie figa. Sio vizuri.
Ninyi Simba mnalipia kadi za wanachama?
Si mimi nalipia 1000 moja, lakini wanachama wachache.
Mnalipia? Moja moja. Mnalipia shilingi ngapi kadi?
1000 kwa mwezi, lakini kwa mwaka 12,000.
1000 kwa mwezi. Yaani inatosha? Inatosha nini?
Si ndio hapo? Maana yake tupo kwenye analog life. Tupo kwenye mfumo wa maisha ya kizamani.
Mara mwisho ninyi kuwa engaged na uongozi wenu ni lini? Mwaka gani?
Sikumbuki.
Young Africans wao chini ya Mshindo Msolla alipita mikoa mingi au karibia nchi nzima kwa ajili ya kuwaweka karibu wanachama na kuwapa elimu ya kulipia kadi za wanachama.
Kuna kitu cha kujifunza hapo
Na leo hii Young Africans kama ambavyo umesema wanalipia. Hata leo mfadhili wao akitoka wana uwezo wa kuendesha klabu yao.
kabisa.
Sasa ninyi kwenye zile hisa 51% mnaifanyia nini mpaka sasa?
Ndio kwa hizo hizi asilimia 51 haziingizi shilingi 100 pale Simba, zikiingiza ya kubwa sana zile 500,000, kwa sababu hata wale wanachama ambao wapo ni wanachama wa kizamani hawafiki 5,000 na wengi wameshafariki. Kwa hiyo hakuna registration ya wanachama wapya. Tuna miaka zaidi ya 7 hatujasajili wanachama wapya. Hiyo ni kazi ya mwenyekiti, amefeli.
Oh,
Yaani kwa hili tu pesa achie ngazi haraka. Atoke madarakani, anasubiri nini kwa Simba? Kuna biashara gani pale anafanya Simba? Atoke.
kazi ya kuwaweka wanachama na kufungua matawi na kuwaweka karibu ni ya mkurugenzi wa wanachama. Simba hamna wewe.
Hatuna, hawajataka kuajiri na watangaza nafasi mwaka zaidi na nusu saizi umeshafanya mpaka usaili, watu hawajaajiriwa. Kwa kazi hiyo inabakia chini ya yeye mwenyekiti Mangungu. Ndio mwenyekiti wa wanachama sisi. Ndio basi tunamlalamikia yeye. Yeye ndio baba yetu, tukamlalamikia nani? Kafeli pako. Hebu sikia kaka. Kama timu inaingiza bilioni 9.4 kwa mwaka mmoja, utaigusa timu hiyo? Wewe unaingiza 500,000. Kabla hela ya mdhamini washapata hela yao. Maana yake wanampunguzia hata mizigo GSM ambaye ni mwekezaji wa Yanga. Kwa hiyo sisi Mohamed Dewji Mo tuliona unaweza kumpunguzia kila mwaka zaidi ya bilioni 10 kupitia idara ya nini? Hawataki kuajiri watu, wanaajiri kwa kujuana. Kwanza kazi zenyewe wanatoka kujuana, ni shangazi, baba mdogo, mjomba, sio nzuri. Wanaonekana tu. Hatutaki viongozi wa namna hii. Kuifanya Simba kuwa pango la walanguzi. Watoke wote, wamechoka kwa sababu hawana cha leo ama cha kesho.
Ndio.
Yaani leo hii tunapozungumza mimi na wewe ndugu yangu, leo hii tunapozungumza mimi na wewe ndugu yangu, leo mwenyekiti Mangungu kazi yake kubwa ni kuweka kuchomoa viongozi wa matawi ambao hawaendani na yeye, kuweka wako wake.
Ndio. Ndio. Sawa.
Unanielewa? Kama kabisa ili aje, mimi ushahidi nao. Kama kabisa
Na kwa anaweka na utaka yeye.
tuna miaka zaidi ya 7 hatujafanya uchaguzi wa matawi. Kwa watu ni wale wale, fikra ni zile zile, na ameandaa kikundi cha watu wachache ambao kazi yake ni kumpa madaraka, kumpa kura. Kwa vijana damu moto na akili kama ya kwangu, yeye hawataki. Anataka vilaza ambao kazi yake ni kura ndio. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Tumechoka. It's over.
Lakini muda wake wa kuondoka si umefika pia.
Hata kusubiri mpaka muda atatuharibia mengi, kwa sababu huo muda wake unaofika tutakuwa tayari nusu msimu. Unanielewa? Wana Simba nawaambia, kama tutaanza msimu mpya, ama maneno hii clip yangu itunzeni. Kama tutaanza msimu mpya, tuna mwenyekiti Murtaza Mangungu na genge lake mle ndani la watu walioferi, wajumbe walioferi na hawa kila game.
Msimu ujao bingwa ni Yanga na tutapigwa na Yanga nje ndani kama kawaida. Biashara ziuzwe na mwezi wa 9 kuna ndoa jamii Yanga anatufunga, labda tujivunje kwanza kwa nani, kwa Singida Black Stars.
Vipi? Nivunje tena.
Kwa sababu tunaweza tukajifungisha kwa Singida Black Stars tusikutane na Yanga.
Vipi sajili zinaendeleaje na kamati zao sajili?
Na hapo David Pasco nataka nimuulize swali pia Dr.
Muulize sasa tuondoke.
Mo kwenye hiyo eneo la usajili. Simba ndani ya miaka yote minne ya nyuma ambayo mlikuwa mnafanikiwa, mlikuwa na wachezaji bora sana, sajili zilikuwa bora sana, tumeona nyota wengi sana wamepita hapa na wamefanya vizuri. Hivi sasa Simba inaonekana kwenye eneo la usajili kuna changamoto. Hapo pia Mangungu anatakiwa kulaumiwa,
Ndio maana nimekwambia Mangungu na wajumbe wa
wajumbe wa bodi.
katika watu ambao wanasajili mle ndani kuna wajumbe ndani ya bodi wamepewa kamati ya usajili. Ifutulie mbali kwa sababu imekuwa ni sehemu ya wao sisi kufeli kila mwaka. Unaelewa? Yaani yes, Mangungu hatoki peke yake. Kuna watu wako ndani. Ule wajumbe wa bodi wale wote wakae pembeni. Upande wa mwekezaji kuna wajumbe pale wote wafukuza wote wale. Tuletee watu wapya. Mwekezaji achague watu wapya, wana new vision. Vijana wachanga wana speed ya kukimbizana na engineer. La sivyo hawa pumzi mwaishia, wana pumzi ya kukimbizana na engineer hawa. Wakituferisha, engineer anawapeleka sana. Unaona vile? Unakuwa viongozi wale wale kila mwaka, kila bodi kiteuliwa watu wale wale. Toa watu hao, tuwekee watu wapya ambao wataipa Simba mafanikio makubwa. Wasijifiche kwenye kichaka tumefika finali.
Sasa ngoja.
Finali hata mzee Azim kafika bwana.
Sawa. Na wewe unadhani Mohamed Dewji hilo alioni? Makendo anatoa pesa za usajili.
Tumemwambia Mohamed Dewji Mo.
Mara ngapi hii anapigwa? Na mara ngapi sajili zinazofanyika ni mbovu na yeye yuko pale?
Mimi nichukue nafasi hii kumwambia Mohamed Dewji Mo, pamoja na vita na upigwa, tunajua anapigwa vita sana. Na anampiga vita pia ni mwenyekiti wa Simba. Anampiga vita, anamchonganisha na wanachama kwamba atoi hela. Kuna mwekezaji mwenyekiti na watu wake wamemwandaa mwekezaji wao, wanataka wamuingize Simba. Huyo mwekezaji sisi hatumtaki. Kama kweli mwekezaji mwenye faida, hana makando kando, atangaze tena wazi, uongo. Simba ni timu huru, au sio? Yote sasa kaja kuwekeza. Sasa mwekezaji wa gizani kwa nini? Aje hadharani atangaze tena nataka kuinua Simba, sio? Ili wakae na mwekezaji aliyopo ambaye Mohamed Dewji Mo wakubaliane, au sio? Kama ilivyokuja Jeruti, si ndio? Simba tukataa wawekezaji wanakaribishwa, lakini masuala ya kukaa vikao vya gizani kuwashawishi na vitu wa matawi Dar es Salaam ambao wamekuwa ni watu wako wewe upande wako wa kuchafua mwekezaji wetu, sisi hatutaki. Tumwambie Mohamed Dewji Mo tunampenda, tunamthamini. Mchango wake mkubwa ndani ya klabu ya Simba tunauthamini sana na tunaukubali na tunauenzi, unanielewa? Alipotoa Simba klabu namba 57 kwa ubora barani Afrika, leo klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora, ni pakubwa sana. Mnyonge mnyonge haki yake. Kila mwaka anatoa pesa za usajili za kuendesha timu. Ila kuna watu mule ndani sio watu ambao watakiwa kufanya naye kazi. Kuna wapigaji wengi. Mohamed Dewji Mo mwenyekiti, vunja bodi upande wako, uvunje upande wako, wale wote toa, weka wapya. Sisi huyu Mangungu tutadili naye na wajumbe wake, wataondoka tu. Wataondoka waje watu wapya. Hao kina wakae pembeni, biashara ziuzwe.
Sawa. Bana tuondoke, lakini wakati nipatie nipite na message mbili na wakati tunaenda kimataifa. Nimeona Tundaman, msanii huyu, lakini yeye pia ni mwanachama wa klabu ya Simba, jana ameandika ujumbe mzito sana kwamba wana mpango wa kuandamana kwa ajili ya kuhakikisha wanasafisha katika eneo la wekundu wa Msimbazi Simba. Hii taarifa ya wao kuandamana, na nimemsikia Tundaman anazungumzia hilo kwamba wanafuatilia kibali. Na wewe umo katika eneo hilo la kuanza kuzunguka mjini hapa.
Mimi ni taarifa nzuri kwangu. Ni taarifa nzuri? Ni taarifa nzuri kwangu, nimeisikia kuna peji yake na ninamuunga mkono kwa 100%. Namuunga mkono. Ni wakati wa Simba kuamka sasa. Hii Simba yetu inakwenda shimoni. Kila siku kuna watu wameandaliwa watu wa faraja. Watu wa faraja. Kila tukiumia kuna watu wanakuja mbele, oh, tutulie, uongozi wetu unafuata tathmini.
Nani huyo?
Fukuza kabisa watu kama hawa, hawatufai. Huu sio muda wa kupeana faraja. Ni muda wa kuambiana ukweli, tumeferi wapi ili tuende mbele.
Sasa hapo unamsema semaji. Kwani semaji kazi yake?
Mimi sijamsema mtu. Nimesema tuokope watu watupa faraja kipindi kama hiki. Sio kipindi cha kuambiwa tulieni. Sio kipindi cha kuambia viongozi wanafanya tathmini. Viongozi gani? Kwa kiongozi yupi?
Wao ndio wanatakiwa wafanye
Mangungu na watu wako, na watu wake. Wao ndio waondoke kwa pembeni, wanafanya tathmini gani?
Bana, kuna wadau hapo wamekuunga mkono na
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, Ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Naam. Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.